Mchezaji maarufu wa mpira wa miguu Feisal Salum maarufu kama Feitoto aliyekuwa akichezea klabu ya Yanga kabla ya kuibuka kwa tofauti na mgogoro kati yake na uongozi wa timu hiyo juu ya masuala binafsi na mikataba ya mchezaji huyo. Katika kipindi cha Powerbreakfast ndani ya Clouds TV, Feisal Salum amedai kuwa alikubali kuichezea Yanga kwa kipato kidogo na kuikataa Simba iliyoweka dau kubwa kwasababu ya mapenzi aliyonayo juu ya timu ya Yanga, na pia yeye anatokea familia maskini, hivyo ilimlazimu acheze mpira ili maisha yake yaweze kwenda vizuri. Akizungumza Feisal Salum ndani ya Clouds TV amesema, na nukuu, "Nafsi yangu ilitamani kwenda kuchezea Yanga. Nilikubali kwenda kuichezea Yanga kwa kipato kidogo zaidi ya kile ambacho nilikikataa Simba Sports Club, na hii ni kwasababu ya mapenzi tu." Salum anaendelea kusema, "Nilisaini Yanga kwa pesa kidogo, yaani milioni 10, na niliiacha milioni 25 ya Simba, na hii ni kwasababu nafsi yangu ilikuwa inaniambia niende Jangwani." Feisal aliendelea kusema, "Mimi nimetokea kwenye familia ya kimaskini. Mimi nasaidia familia yangu ili mambo yaende. Ni lazima mimi nifanye kazi. Baba yangu anaumwa na mimi ndio nasimamia matibabu. Yeye mwenyewe hapendi ili sakata liendelee kwasababu kuna mambo yanakwama." Feisal Salum pia amesema Yanga ni timu kubwa na anaipenda na kuwapenda wanachama kama wanavyompenda, akidai kuwa shida yake na Yanga sio maslahi ya kimkataba. Yeye hana ugomvi wala tatizo na Yanga kama timu, ila ana tatizo binafsi na rais wa sasa wa timu ya Yanga, yaani Engineer Hersi. Hapo ndipo wananzengo wanasema wakati mwingine ni bora usubiri iache kunyesha ili ujue wapi panavuja. Mambo ni mengi, muda ni mchache.